Shule yako, kwa shule yako, nichukue nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Naam, uhali gani mtazamaji wa MSJ TV, karibu katika kipindi chako bora kabisa cha Gospel Charts, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa ya wiki muda na wasaa kama huu. Ndani ya kipindi hiki tunakuwa na wageni wa nyimbo za Injili, na leo tupo na mgeni hapa ambaye utaenda kumfahamu hapo baadaye, anaitwa nani na anajishughulisha na uimbaji wa design gani. Lakini langu jina ni Frank Siwale, nikusihi tu kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Natamani nikufahamu kwa kuwa furaha yangu ni kukuona unatimiza ndoto zako. Najua unatamani uwe kama fulani anayetangaza katika media fulani kubwa unayoipenda. Mimi naweza kukufanya uwe vile unavyopenda. Ndiyo. Naitwa Morogoro, baba yangu anaitwa School na ukoo wetu ni journalism. Mimi ni Morogoro School of Journalism. Nina studio bora za radio na television zitakazokufanya uwe mtangazaji bora. Nimekuandalia mandhari nzuri yatakayokufanya ujisikie upo nyumbani. Nitakukutanisha na mashujaa tutakaosaidiana tukufikisha katika kilele cha mafanikio yako. Dhamana ya ndoto zako za kuwa mtangazaji na mwanahabari bora ziko katika mikono yangu. Najua sasa unatamani uwe rafiki yangu. Naomba tuwasiliane kwa mawasiliano haya 0715257605 au 0784257605 au website www.msjcollege.ac.tz au email info@msjcollege.ac.tz.
Rejea tena kwako mtazamaji wa MSJ TV. Hao walikuwa na wadhamini wetu ambao ni chuo cha uandishi wa habari ambao wanapatikana Morogoro maeneo ya Kihonda Mizani. Basi wao ni chuo ambacho kinatoa kozi ya uandishi wa habari, unaweza ukawatafuta ukapata elimu iliyokuwa bora zaidi. Na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba kipindi ni Gospel Charts ambacho kitakujia kila siku ya Ijumaa ya wiki muda na wasaa kama huu. Na hapa nipo na mgeni. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya majukumu?
Salama.
Mtazamaji angependa kujua jina lako, lakini unajishughulisha na shughuli gani hasa?
Mimi ninaitwa Alice Kabogo, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu, pia ni mwalimu wa St. Joseph College.
Okay, asante sana. Kwa ufupi tu tungependa kujua historia yako, umeanzaje hiyo huduma ya uimbaji mpaka sasa tunakufahamu wewe Alice ambaye kwa sasa ni mwimbaji mkubwa.
Historia yangu ni nilianza kujifunza kuimba nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa naimba sana, nikiwa nimeamka asubuhi, usiku naimba. Lakini nikiwa hapa hapa St. Joseph mwaka 2015 nilijiunga na kanisa la Ufunuo na kuona watu wanaimba, nikaona wanaimba kwa hisia, wanaimba vizuri, nikajikuta napenda kuimba na nikajifunza kuimba kwa shauku sana mpaka hapa nilipofikia. Nilianza kwa hiyo.
Okay, mpaka sasa kuna nyimbo ngapi au kuna album yoyote ambayo umewahi kufanya?
Hapana, sijafanya album.
Okay. Sawa, kwa hivi sasa tumeona kwamba kuna watu wanasema kwamba uimbaji ni kipaji, lakini tukija kwa upande wa nyimbo za Injili tunasema ni huduma. Je, kuna tofauti kati ya huduma na kipaji?
Ya, kuna tofauti kati ya huduma na kipaji. Na uimbaji sio huduma. Uimbaji ni kipaji ambacho Mungu amekupa, ni talent. Lakini sisi huwa tunaichukulia kwa sababu Mungu amekupa talent, tunaamua kuitumia kumwabudu yeye.
Okay, katika utambulisho wako umetueleza kwamba unajishughulisha na masuala mazima ya uimbaji lakini pia ni mwalimu. Unawezaje kumanage muda wako katika masuala ya ualimu lakini pia kwenye masuala ya uimbaji?
Nina uwezo wa kumanage muda wangu kwa sababu kazi ninayoifanya, kazi yangu ya ualimu ni kazi ambayo inanisaidia pamoja na shughuli zangu nyingine kupata kipato ambacho kipato hicho kinaniwezesha pia katika kazi zangu, kama nikitaka kurekodi, nikitaka kushuti, naweza nikawa vizuri kiuchumi kwa ajili ya kujisaidia mwenyewe katika kazi zangu za muziki.
Okay. Kuna hivi sasa kumezuka na watu ambao wanafanya muziki wa Injili lakini wameuita Bongo Gospel. Huo mtazamo kwa baadhi ya watumishi wanasema kwamba haileti maana nzuri. Kwa upande wako ipoje?
Kuita bongo gospel sioni kama ni maana mbaya, kwa sababu bongo, mimi ninavyojua bongo ni hapa Tanzania, mara nyingi huwa tunaita nchi yetu bongo. Bongo gospel maana yake ni muziki wa Kitanzania
Okay.
wa Injili, Injili ya Kitanzania. Kwa hiyo haijaleta mtazamo mbaya.
Okay, kuna tofauti kati ya hizi nyimbo za kawaida na nyimbo za kuabudu na kusifu, na utofauti wake upo vipi? Labda kuna mwingine anaweza kaona labda nyimbo mtu kaimba taratibu akasema wimbo ni wa kuabudu, ama akaona amechangamka akasema wimbo wa kusifu. Kuna tofauti gani?
Vitu vinaenda sambamba, lakini pia huwa vina utofauti na utofauti wake mdogo sana. Nyimbo za kuabudu maana yake ni nyimbo za kumtoa mtu na kumpeleka sehemu fulani, katika uwepo fulani, katika tafakari fulani. Ni nyimbo za kuabudu, hata za kusifu pia zipo hivyo. Lakini nyimbo za kawaida za Injili ni nyimbo ambazo zinaleta ujumbe kwa mtu, anasikiliza mtu ujumbe. Kwa hiyo hauwezi ukampeleka au ukamfikisha sehemu fulani. Kuna ujumbe anausikia katika jamii, inategemeana ni ujumbe gani anautoa. Lakini kusifu na kuabudu ni nyimbo ambazo mtu anakuwa anamwabudu Mungu, mtu unamfanya atengeneze connection na Mungu wake unapokuwa unaimba.
Asante sana mtazamaji wa MSJ TV, nadhani umepata utofauti kati ya nyimbo za kusifu na kuabudu na nyimbo za kawaida. Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Gospel Charts ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa ya wiki muda na wasaa kama huu. Na kwa haraka haraka tu umejaribu kutuelezea masuala mazima ya uimbaji hapo awali, lakini kwa sasa una mikakati gani juu ya huduma yako hiyo ya uimbaji? Kuna mipango yote ama watu watarajie vitu gani?
Na mikakati ipo na mipango ipo, kwa sababu kuna wimbo wangu ambao nataka kuuachilia unaitwa Neema ya Mungu. Huo ni wimbo wa Injili, una ujumbe fulani. Pia kuna cover nyingine ambayo pia nitaiachia sio muda mrefu.
Okay. Kuna mtazamaji saizi hivi ambaye anakutazama wa MSJ TV, ana huduma ya uimbaji, pengine hafahamu kama ana hiyo huduma na angetamani kuimba ama angetamani kutambua kama ana huduma hiyo ya uimbaji. Unafikiri kwa namna gani mtu anaweza akajitambua kwamba ana huduma hiyo?
Mtu kujitambua kama ana huduma hiyo au ana kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yake ni pale anapokuwa ana shauku ya kufanya jambo fulani. Kama mtu ni mpigaji wa mziki, maana yake anakuwa ana shauku ya kupenda kupiga mziki. Na kama mtu ni mwimbaji anapenda kuimba, anakuwa ana shauku ya kupenda kuimba. Kwa hiyo mimi namshauri mtu mwenye kiu, mwenye shauku ya kuimba, namkaribisha sana kwenye mziki wa kusifu na kuabudu.
Amina, amina. Na imani atakuwa anajipanga hivi sasa ambaye ana huduma hiyo. Nadhani alipokuona wewe ulipofika sasa nadhani atakuwa amepata kitu na anaweza akaanza rasmi kuanza na huduma hiyo ya uimbaji. Lakini pia tungependa kidogo utuoneshe kidogo voko za waimbaji. Unajua nyewe na sauti zenu vile, kidogo tupe at least wimbo mmoja kwa ufupi kabisa ili mtazamaji pia aweze kuona kitu gani ambacho unakifanya. Karibu.
Anywhere you lead me, I will go, 'cause you are the way, truth, and the life. Jesus, you never leave me nor forsake me.
Except you build a house, the builders build in vain.
Vain, me I go follow you to go. Anywhere you lead me, I go go. Jesus, my life is for your glory, your glory.
I say inatosha. Unajua binafsi napenda sana nyimbo za Injili. Kwa hiyo kidogo ninogewe kwamba bwana hebu tuimbe tu mwanzo mwisho, lakini pia muda sio rafiki. Nikushukuru sana kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tukukaribishe tena kwa wakati mwingine tena ambapo tutakuhitaji. Basi mtazamaji angependa kujua mengi zaidi ya haya ambayo umeongea mahali hapa. Mtazamaji wa MSJ TV, kufikia hapo hatuna la ziada tu. Nikukumbushe jina langu naitwa Frank Siwale, lakini nilikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anajulikana kwa jina la Alice. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Ah, oh, Chinedumo, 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 Chinedumo.